Mie ni baba yako, weka msiba kwangu, au kija kuya kwangu mie, usiende kwa rafiki yako. Kama mimi ni mchawi, nitakuwa na uchawi wangu kweli. We kala pale tu. Kwani unafikiria eti ukija njo nitakuwa unaenda kufikia sehemu nyingine? Unaogopa mimi baba yako nishikuone, au shangazi yako ashikuone, au muyomba yako ashikuone. Unaenda kuweka, yani unaenda kukala kuba rafiki.
Rafiki
Afu nasaidia kila kitu kwa rafiki. Mimi huko niko nahangaika. Nimekufa. Utume milioni 3. Nitaikula?
inasaidia familia kukuomboleza wewe.
Ai, sijakula. So kuomboleza.
Si ndio wewe ndio unakuwa sababu ya wao kutuma.
Hapana hii. Ai nisaidii.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kuna namna ulionekana kwamba umekerwa sana na tabia za vijana ambao wanakuwa wameoa, wamewacha wake zao huku, wapo zao mamtoni huko, wakila bata wakila bata, kuna namna kama wanasahau nyumbani hivi, wanakumbuka sana ukweni. Leo bwana, una ujumbe gani kwao? Kwa sababu inaonekana kwamba ulikerwa sana na vitendo kama hivi. Leo una ujumbe gani kwao?
Kwanza nalokwa sana. Ine. Muyoko ya eti muyoko yangu, mtoto yangu aende Bulaya. Alafu anze kuwasaidia hapa baba njoba nani?
Ukweni kwake.
Ukweni kwake. Ubumbafu hakuna. Tuko na wale watoto hai. Ni bubumbafu ile. Ni bayinga. Kwa sababu mimi siwezi yani mimi niko Bulaya. Niko kiana. Niende Bulaya. Kwa sababu sweti niko kiana. Nishakuwa mzee.
Nakuona mzee wangu.
Niko narudisha hali yangu ya zamani.
Ya zamani.
Niko kiana mie. Naenda Bulaya. Nisaidie ukweni. Aone kama ni kitu ambacho akiingii
Lakini ukiwa ukweni si kuna mama yako na baba yako pia kule.
ukweni. Ni baba yake mke wangu.
Si mkiunganisha unakuwa ni baba mmoja hapo.
Hapana. Njoo nisaidie kule tu. Familia yangu
Sasa vijana wanafeli wapi kufanya hivyo sasa?
ni ujinga.
Baba.
Niko na mtoto Bulaya mi. Iko namsaidia, iko nasaidia ukweni kuliko mie. Kwa sababu gani? Yaani mie niwe natembea tembea na hii. Hii ndo tala ambayo nakwaga na washa ndani mwangu.
Hiyo baba.
Kule ukweni kwake kule bako na washa masijui ndio wanakweka mananita ni sijui baba balbu sijui mama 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 ile matala ya bukubwa baba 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 mama mama baba mama mama frate.
Flat mavitu.
Mie kwa sababu gani nikose?
Kwani babu wao hawajakununulia bwana? Wao hawajakununulia hivyo vitu.
Ndio maana niko natembea hii.
Sasa unafikiria ni kitu gani ambacho
Na hii ndio kitu changu. Kena kwa gana hacho.
Kuna wazee wengine ukiwanunulia sola na zile balbu wanasema mimi natumia taa. Labda na wewe uko hivyo.
Hapana. Mi hii naitumia kwa sababu sina msaada yoyote. Mie ndio baba yake ule mtoto yuko kule. Mi nihangaike huko.
Sasa wewe una ujumbe gani kwa mtoto wako au kwa wale watoto wengine au vijana wengine ambao wana tabia kama za mtoto wako? Leo una ujumbe gani kwao?
Kwa mie mimi nataka batoto yetu kwanza. Mimi naanza kwa sababu ya batu beba kule na batoto yetu. Batusaidie si baba yabo. Hivi tunakufa ovyo ovyo. Na mimi kwa kinaongea kaka sana. Unaona kama umu mwere kama sijui ere sijui wapi kule. Shikulikufa mzee. Alikufa, alikuwa anahangaika yeye mwenyewe pale. Lakini vile alikufa pale balimtumia hela. Balimtumia hela kwa sababu gani? Alishakuwa maiti.
Si lazima utumie.
Batoto yetu mwanze kuangalia vitu vingine. Awe mlevi, awe sijui awe kilema nini.
Awe kilema.
Munsaidie kesho na kesho kutwa aje kuzikwa na heshima ile ambayo inaonekana hii. Hapana eti heshima ile ya kulialia tu eti banalialia. Haina ile heshima. Batusaidie batoto yetu.
Kuna nani, nakumbuka nadhani ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikufanya wewe uweze kuzungumza mengi baada ya kumsikiliza yule kijana anasema kwamba Ukitumiwa hela siku ukifariki kwenye msiba wako, ukitumiwa hela hiyo ndio baraka yako na ndio ilikuwa ni riziki yako hiyo.
Hakuna baraka vile. Hakuna baraka. Baraka vile hakuna.
Babao.
Hakuna ile baraka vile.
Alielezea kwamba kuna sherehe tatu, kuna kuzaliwa, kuoa au kuolewa na kufa. Kwa hiyo akikutumia hela siku umekufa ndio riziki yako hiyo.
Hapana, ile sio riziki yangu. Nitumie hela mimi bado niko mgali, niko
Natembea
natembea na pumua pumua.
Nyie wazee mkipewa hela nyie
Na nichukue niende kula vyangu, niende kunywa. Kama ni kunywa, kama ni kukakaa na baba mbanda bote nikuwe.
Kwa hiyo wakukumbuke ukiwa bado upo hai, sio umekufa.
So eti nimekufa ndio mwanze kunitumia mamilioni, mwanze kutumia familia. Ile ni familia kwanza, familia kwanza iko na nisaidia nini? Ndo uje nimekufa utume milioni 3 nitaikula?
Inasaidia familia kuomboleza wewe.
Ai, sijakula. So kuomboleza?
Si ndio unakuwa ndio unakuwa sababu ya wao.
Hapana, hii hainisaidii. Inasaidia bale bebe batakuwa nyuma yangu, bebe bako naenda kunizika.
Lakini wanaheshimisha familia. Mtu
Sio kuheshimisha. Kwanza mimi nishakwambia eti nitumie hela, niko naumwa. Nitumie hela nitibiwe. Utasema aye weye kama weye. Utasema aye.
Kuna ndugu yangu aliniambia ni kurizika tu.
Kurizika.
Ndugu yangu Kiza alisema ni kurizika.
Yaani wewe hujaongea kurizika.
Wakikutumia wasipokutumia narizika tu.
Mimi siwezi nikarizika kwa sababu ni mtoto wangu mwiko Bulaya. Mimi siwezi nikarizika.
Kuna ile vijana sasa ameacha mke huku, akitoka kule Marekani sasa au maeneo gani huko alipo, unakuta baada ya kufikia kwako mzee wake anafikia sasa kwa jirani au afikia ukweni. Kwa upande wako wewe kama mzee wetu leo, baba yao, nataka leo ujaribu kutoa elimu, vijana wafanye nini, waelimikeje na wao ili kidogo kuiheshimisha familia yao, wasio wanafikia ukweni, wafanye kitu gani hivi?
Mie kwa sababu hata uko naongea hapo hata machozi yananitoka puani.
Puani?
Yaani vile uko naongea hapo vimenichukiza na vimenikarimu kwenye eti imenikarimu. Imeniumiza. Mie kitu ambacho naweza nikaongea mie kama mie.
Mzee. Baba yao.
Nachukiaka sana.
Baba yao.
Mimi sipendi kile kitu ambacho bako nafanya vijana. Batoto yetu mwanze kuelimika.
Kabisa kabisa mzee.
Wewe shuko hapo kiana. Wewe shuko kiana wewe.
Kijana hapa.
Tuanze kuelimika na muelimishwe.
Kabisa.
Usije uko natoka kule kwao wewe uko nasema sijui Bulaya. Babako niko humu. Unaenda kufikia sehemu nyingine. Unaogopa mi baba yako nishikuone au shangazi yako ashikuone au muyomba yako ashikuone. Unaenda kuweka, yani unaenda kukala kuba rafiki.
Kwa rafiki.
Afu nasaidia kila kitu kwa rafiki. Mimi huko niko nahangaika. Babiana, tuelimike. Tuelimike, tuanze kuangalia. Ukia huko kwenu huko, ukia huku. Angalia familia yako. Saidia familia yako tu. Njoba ndugu yako. Rafiki yako ataweka msiba. Ukifa weye, msiba utaweka kwa rafiki yako?
Haiwezekani, lazima atafute familia.
Itawekwa kwa mimi baba yako.
Kabisa.
Sasa itawekwa kwa mimi kwa sababu gani?
Wewe si ndo familia, wewe ndo mzazi pia.
Sasa tuelimike. Mie ni baba yako. Weka msiba kwangu au kija kuya kwangu mie. Usiende kwa rafiki yako. Kama mimi ni mchawi, nitakuwa na uchawi wangu kweli. We kala pale tu. Kwani unafikiria eti ukija ndio nitakuwa?
Inawezekana ndo watu tunaogopa baba.
Hapana.
Wanasema kwamba ukianza kuona mambo fulani hivi kama baba umuelewi kidogo ujitenge.
Hapana. Hapana. Nilikuzala weye. Ushakuwa na miaka 18, 19. Ukaenda Bulaya. Sasa hivi uko na miaka 20. Imepita miaka mingapi? Shimiwili. Hiyo yote miaka 18 sikukuwa kwa sababu gani? Ukifika kuya kwangu, unamjua baba yako uzaliwe hadi umekuwa, babako ni mchawi, hajawahi kukuua. Njoo kuwe kwa sababu uko kule. Kwani mimi siwezi nikapata uchoyo kwenda kule ni kwenda kukua?
Kumbe tunajidanganya.
Lakini we kaa hapo hapo, mnajidanganya vijana. Muko najidanganya.
Kuna wakati familia nao, kuna wakati mtu unaweza ukawa mambo, kuna mtu bwana alijaribu kuzungumza mengi. Akasema mpaka inafikia hatua watu wanakumbuka rafiki ni vile wajikuta familia inakuwa na vitu vya giza giza hivi. Mara sijui kule kazi umefukuzwa, mara nini na nini. Kwa hiyo ukitembea unasikia familia. Kwa hiyo mtu anaona bora kuliko kusaidia familia, bora nisaidia hata rafiki kule.
Hapana. Unajua kwa sababu njoo maana wanakuwa wanakimbilia kwa marafiki.
Ndio hivyo baba.
Mimi njoo babako, njoo niambie. Kama wewe uko nafikiria hela yako inaweza kaliwa eti inaweza nikailaila. Tutatembea sie wote. Twende huku mtoto wangu. Tufanye hivi. Ingia pale au tufanye hivi, utibiwe hivi na hivi biishe. Sio twende kwa rafiki yako. Marafiki sasa hivi njoo bako na uana kwanza.
Na nyie waga kuna namna mnaonesha, afu nyie wazee wetu mnaongoza sana kwa kutupa laana. Nisipokutumia hela tu siku moja utakosa kazi.
Kwanza hapo uliongea kauli.
Mnakosea.
Uliongea kimwa kauli. Ndio maana tuko na baba malaana. Kwa sababu gani?
Sasa wewe mzee, mfano kama umeniomba hela sijakupa, si inabidi uvumilie lakini.
Sasa uende kumpa rafiki yako. Njoo maana uende kumpa rafiki yako milioni 5, mi unipe 100,000 au 50,000. Hivyo siwezi nikakosa kabisa kukupa laana.
Sasa si unaridhika mzee nikikupa
Nitarizika ya rafiki yako ndo baba yako.
basi zamu yako itakupa.
So zamu yangu, mi zamu yangu ndo hiyo hiyo ambao we nilikupeleka. Ulienda kwa sababu nipate. Ulienda kwa sababu rafiki yako apate. Njoo maana tuko na hangaika. Na vijana wako na hangaika hangaika wengine.
Kwa na laana zenu na nyinyi mnaziangalia mzee. Bora mwe mnatupa baraka vijana.
Hiyo siku moja unanitumia sijui banaitaka dakala, ndakala, dala, sijui dakala, dala, dola.
Dala. Dola yale. Vyovyote.
So dala.
Vyovyote mimi.
Dala. Unanitumia rafiki yako dala 150, sijui wanaita 150, sijui ikana na matano.
150 hiyo.
Mi unakuya kunitumia dala 20.
Wewe si unakuwa una matumizi mengi babu?
Dala 20 mie,
40,000 inakutosha.
40,000 inanitosha. Ule rafiki yako ile dala 150.
Kwa hiyo wewe unataka mzee tu yani vijana tu tunawakumbuka nyie wazazi tu.
Wazazi njoo watu ambao wewe ulinizala. Sasa shimi njoo nilikuzala.
Kutu tunawakumbuka kabisa.
Rafiki yako ni nani?
Sio mtu.
Sa mi njoo maana nakoga naanza marazi. Naweza nikatoa.
Mzee unafika mahali mzee. Mzee, nataka kujua kitu. Na imani umetupa darasa la kutosha.
Ndio.
Vijana bwana, tukitoka huko tu tunafikia kwenu nyie wazazi wetu.
Ndio. Kwa sababu mimi njoo nilikunena wewe. Eti mimi sio sijakunena. Nilikumwaga.
Sawa.
Sweti nilikumwaga, nilikutoa.
Nyie ndo mnatupa baraka nyie wazazi.
Baraka zote upate kwa baba yako, sio kwa rafiki yako.
Na mama
Mama si mama si mzazi.
mzazi. Sawa.
Sie njoo tulichangia
Baba, wewe nafikiri kwenye ujana wako wewe ulikuwa ni mtu wa kupenda sana vichekesho vichekesho hivi.
kuchekesha. Nilikuwa sweti, nilikuwa
Mpaka sasa hivi
baba yangu mzazi mi alikuwa wa hivi hivi tu.
umerithi.
Nilirisi ila tu iko
Kuna wakati wanasema nyewe wazee wa hivi hamjiheshimu.
Mzee anakuwa ajiheshimu. Mzee anavaa tai mbili kwenye suti moja. Mzee wangu.
Ndio maana wanamuita mzee. Unajua maana mzee?
Mzee ni mtu ambaye tu umri umeenda, ndio tunawaita wazee, labda sijui maana nyingine.
Umri umeenda eh?
Ukiwa na umri kuanzia miaka
Lakini ye kila kitu anakuwa na valavala tu. Nyie si wewe si unavala nguo ya kutakata. Unaona veniko?
Sasa kutokana na nini?
Hii inatokana na uzalendo ambao tulikwaka zamani. Ndio vile
Mzee, kuna kauli ambayo ilikukera kutoka kwa huyu muigizaji na mchekeshaji wa hapa nyumbani, Mama Zuu. Ni kauli gani? Maana naona unajisema sana kusema yule mtoto yule ningempata ningempiga kabisa. Ilikuwa ni kauli gani?
Mama Zuu
Yule alala yule. Jamani sombe.
alinikera sana. Alinikera. Kuna kakauli kek aliongeaka kuma video yake, ndo video.
Video, unaweza kusema video.
Alinikwaza.
Ulikuwa na nini babu na wewe naye baba?
Aliongea kama kututu kutu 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 kutukuta kutuku kutu kutukuta
Kwa kutukana. Sawa babu.
kutukutana
Watukana.
kutuku
Sasa utaki nikuelekeze babu?
kutukutana eti
Jamani, babu mbishi huyu. Kuwatukana.
kutukutana kutukana.
Tukana. Mzee wangu huyu.
Aliongea vile yani vibaya sana.
Yaani anatukanaje sasa?
Aliongea, najua nilikwambia, nikumbushe tena.
Sema sijui kwamba eti anajiona yeye ndo wa kwanza, yeye ndo hakuna mwingine kama yeye kwa wachekeshaji wa hapa nyumbani.
Nilikwambia
Sasa si ndo hivyo babu, naye. Wewe si ndo mchekeshaji mkubwa.
hiyo hapo. Mi njo mimi niko mchekeshaji, mchekeshaji mkubwa.
Mchekeshaji. Enzi zako ziliisha. Wewe ulikuwa unavuma miaka 2005, 2006, 2015.
2005 njo niko nasema hawezi kwa mimi na nitaendelea.
Sasa wewe si muda wako ushaisha na wewe ushakuwa mzee. Utaendelea. Sasa unataka umzime.
Aniwezi
We babu, unaanzisha vita, hakuwezi.
kwa mimi aniwezi. Naongea hivi aniwezi.
Akipiga jamani sombe, watu kibao anaenda na
Yeye anaweka sombe.
Alafu na wewe.
Abenunkeka
Mzee wangu.
Tutalala kwenye mkeka. Mkeka uchwaitana huyu.
Mzee mkeka. Ama nuke.
Abenunkeka
Naona. Babu, umenifurahisha sana mzee wangu. Sababu tumalize na hili kwamba ikifikia hatua vijana wetu, sisi vijana mzee baba, kuna namna tunafeli, hatufanikiwi kutokana na laana ambazo nyinyi mnatupa au inakuwaje?
Amfanikiwi kwa sababu ya laana.
Jikuta vijana tunatafuta pesa hatupati, tukipata matatizo mengi. Kama mzee wetu kwa siku ya leo, wewe unafikiria kitu gani ambacho kinapelekea sisi vijana kuliko kupata pesa ambayo inaweza ikatufanya tukajenga familia, tukaishi vizuri, inakuwa inatumika katika manani matibabu?
Kwa mie eti sisi wazee wenu tunawapa laana?
Yenyewe ndio mnatupa laana. Labda inawezekana.
Hapana, hatuwapi laana, laana siye, ila nyie kwa nyie.
Una maana gani baba?
Mi niko na maana na wewe unaweza ukawa na laana maana.
Maana.
Nyie kwa nyie njo mko na kimbizana hivi. Utakuta eti kumbe ni baba yangu au mzee yangu njo nakuja kunipa laana au anakuja kunifunga. Hapana, shia kwa kitu napenda vile be mko nafungana kule ni nyie kwa nyie biana.
Marafiki kwa marafiki.
Shia kwa kitu namufunga, shia tunakwaga tunamusaidia, shia tukwagi vile munagombana gombana nyie kwa nyie kule.
Mzee, hapana bwana mzee wangu. Sasa hivi kuna wingi sana wa vifo vya vijana, yaani vijana tu, hakuna wazee siku hizi. Vijana ndo tunamwagika vibaya, yaani tunaongozana, leo huyu, kesho huyo, kesho yule. Enzi zenu nyie vifo vilikuwa havipo hivi na vijana walikuwa hawafi mara kwa mara.
Nyie mlikuwa mnaishije na sisi tunaishije mpaka vifo vimekuwa vingi mzee wangu?
Kwa sababu vitu wewe mko natafuta.
Ah, baba.
Mushaanza kutafuta vitu vingi. Ndio maana mushaanza kuintimidate baba rafiki yenu.
Kwa hiyo tuseme wachawi ni sisi wenyewe.
Ndio maana hichi kitu nikwambie. Mtoto wangu aende Bulaya. Yaani narudia tena kule kunyuma. Mtoto wangu aende Bulaya. Alikuwa rafiki yako. Anaenda Bulaya. Wewe ndo unaenda unamloga na kutumia tumia hela kila siku. Aone kama nyie ndio babaya.
Hata wazee si